Swala ambalo limezua taharuki kidogo kutokana na maboresho ambayo tunakwenda kuyafanya kwenye moja kati ya fao ambalo tunalitoa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, fao ambalo linafahamika kwa jina la Toto Afya Kadi. Hii Toto Afya Kadi tulianzisha mwaka 2015, tukiangalia katika jitihada za mfuko kuweza kuyachukua makundi yaliyo mengi ya Watanzania. Kwa hiyo tuligundua kwamba kuna kundi la watoto hapa katikati ambao nao wanahitaji kuingia kwenye huduma za bima ya afya. Kwa hiyo tulilenga zaidi watoto wa miaka 7 mpaka miaka 18. Na tulivyoanza tulijikita zaidi kwenye usajili wa mashuleni, lakini ikaonekana kwamba bado haifanyi vizuri. Kwa hiyo tukalegeza masharti kidogo na kuruhusu pale anapokuja mtoto mmoja mmoja ambaye hayuko shule kwa sababu moja au nyingine, basi naye aweze kupata huduma. Tumetoa fao hili kwa kipindi cha miaka takribani 7 na ikatupa fursa ya kukaa chini na kufanya mapitio na kuona nini kinachoendelea, kwa sababu kumekuwa pia na malalamiko kuhusu fao hili, mbali ya huduma ambazo zinatolewa, lakini wananchi wameendelea kulalamika kwa namna moja au nyingine. Kwa sisi kama mfuko, kama serikali, hatuwezi kukaa kimya, lazima tutoke na tuweze kuboresha kutokana na hicho ambacho tunakiona. Moja ya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa ni pamoja na siku 90 tulizokuwa tumeweka za kusubiria. Mtoto akikata leo tumeweka siku 90 ndio ataanza kupata huduma. Sababu ni za msingi kwa nini tuliweka hivyo, lakini imekuwa kama ni kero miongoni mwa wananchi kwa namna moja au nyingine. Lakini hapo mengine ambayo yako kwenye huduma zaidi nisingependa kuyasema sababu sio lengo, lakini kwa ujumla ifahamike kwamba kama FAO limekuwa na changamoto zake ambazo tumeona ni muhimu kuzipitia. Na sisi sote tunafahamu kama nchi tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo in line na hayo pia tumeangalia mwelekeo wetu wa siku za mbeleni. Kwa baada ya kufanya mapitio hayo tukaona sasa ni vema hebu tusitishe kipindi ambacho tunafanya maboresho. Kwa tunapofanya haya maboresho tusimwache huyu mtoto akakaa pembeni sasa hawezi kujiunga na utaratibu wowote. Kwa hiyo tunao kundi la wanachama ambao tayari ni wale watoto ambao tayari tunahudumia. Yaani hao wataendelea kupata matibabu kupitia kadi zao. Tunaamini mpaka zinaisha muda wake basi hayo maboresho yatakuwa yameshafanyika na utaratibu mwingine kufahamika. Lakini sasa tunalo kundi ambao watoto takriban wako kama 200,000. Kwa hiyo ukisikia maneno mengi waandikaji wameshafika zaidi ya laki, lakini watoto tunaohudumia kupitia utaratibu huo ni watoto 200,000 tu. Kati ya takriban watoto milioni 30 kulingana na sensa tulionayo. Maana nasema watoto mpaka miaka 18 wako takriban watoto milioni 30. Kwa sisi ni watoto 200,000 tu ambao tunao. Kwa hiyo tumesema hawa tuwatafutie utaratibu, wataendelea kupata matibabu sababu tayari walishalipia kadi zao na hawa wataendelea kupata bila shaka. Lakini kubwa sasa ni kwa wale ambao wanataka kujiandikisha, tukasema hebu tuwekee utaratibu kulingana na mwanzo tulivyokuwa tumedesign ili FAO, hebu tuwasajili kwenye kupitia shule wanazosoma. Kwa hili tukasema tutafanya usajili kupitia shule. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa tuna shule nyingi tu ambazo zimeonyesha nia, na wengine hata hili tulilofanya jana kwao ni fursa kuvutia watoto shuleni. Wameshaanza kuja maofisini kwetu na kutafuta namna bora ya kushirikiana na hizo shule ili sasa waweze kuingiza watoto kwa umoja wao. Lakini pia tunalo kundi la wazazi alikuwa analeta mtoto mmoja mmoja, lakini yeye hayuko kwenye bima ya afya. Sasa tukasema hawa tuwatake nao waje kwa kundi kama familia ili tuondoe hiyo ya kuletwa mtoto mmoja peke yake. Sababu ukiangalia miaka 7 tuna watoto 200,000. Je, watoto milioni 30 tutafikia baada ya miaka mingapi? Lazima kitu kifanyike. Kwa hiyo tunaamini wakiingia kupitia shule tutakuwa na urahisi wa kuwasajili, lakini kupitia wazazi, huku tukiendelea kufanya maboresho. Faida ni nyingi kusajili watoto kupitia shule. Faida mojawapo ni dhana ya bima afya inaanza kujengeka mapema sana kwa hawa watoto. Tulishafanya sasa hivi mpaka vyuo tunasajili kupitia vyuo, watoto wa vyuo wote wanaingia kupitia bima ya afya. Mafanikio ni makubwa na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilitoa maelekezo mtoto wote kuingia chuo lazima Awe na bima ya afya. Mafanikio ni makubwa. Sasa hili linakwenda kwenda chini. Ndio maana tukasema hebu tuanze kusogeza usajili kwa ngazi za watoto wa shule kama kipindi cha mpito tukiwa tunafanya hayo maboresho. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kupitia hilo kwanza, matarajio yetu ya kuweza kuwasajili watoto wengi tutayafikia. Lakini pili, tukiwa tunafanya maboresho kwenye eneo la usajili na huduma, basi hao watoto ambao wanataka kuingia hawataweza kukosa huduma ambazo tunazitarajia. Kwa kimsingi ndio hayo ambayo tunataka kuyafanya, lakini kumbuka kwamba kama serikali taratibu nyingi zipo, sababu tunaona kwenye mitandao wengine wakiendelea kulalamika kusema kwamba je, mtoto wangu mimi kama hayuko shule. Kwanza tunafahamu mafanikio ni makubwa sasa hivi, watoto wote kuanzia shule ya msingi mpaka form 6 wako mashuleni wanasoma. Kwa mtoto atasajiliwa kupitia shule, atasajiliwa kupitia mzazi wake. Lakini pia tunafahamu wengine kama wale maskini wako kwenye makazi, basi nao tutawafuata kupitia makazi. Na tayari tunao makazi ambayo tulifanya pilot ambayo tunahudumia kupitia makazi hayo. Kwa hiyo utaratibu huu hauendi kumnyima haki mtu yoyote kujiunga au mtoto yoyote kujiunga, lakini pia unaenda kutoa fursa ya kuwasajili wakiwa kwenye makundi, wakiwa wengi kulingana na design ya fao hili lenyewe. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania tusipate hofu na taharuki. Tuhakikishie tu kilichofanyika, moja, tunakwenda kuboresha zaidi. Lakini pili, njia tulizozitoa za kusajili ni rafiki kuliko hata ile ya mwanzoni. Nimezungumza hapa. Ilikuwa ukijiandikisha unasubiri siku 90. Atakayejiandikisha kupitia shule hakuna hata muda wa kusubiri. Na maana ukijiandikisha leo siku hiyo anaanza kupata huduma. Ndio utaratibu tulioweka. Lakini kupitia familia siku zimepungua, hazitakuwa 90, zitakuwa ni siku 30 tu, ili kuepusha mtu asiache mtoto hospitali akaja kusajili familia afu madai yakawa makubwa zaidi. Ni taratibu za kibima tu. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo tunalifanya. Kwa ushauri wetu narudi pale pale, mzazi mlezi basi andikisha mtoto kama mtegemezi kupitia bima zao. Kiutaratibu pia haipendezi. Leo hii una watoto wanne ndani ya familia, unamchukua mmoja unamkatia bima, hawa watatu mwisho wake ni nini? Kwa utaratibu unataka watoto wote waingizwe kwenye bima. Lakini kubwa zaidi sasa, watoto umewaingiza kwenye bima, wewe baba ambaye ndio wazungu wanasema bread earner, ndio unaleta kipato nyumbani, wewe mwenyewe huna bima, unarudi umegongwa na gari, umeenda kulazwa hospitali, familia yote imesimama, basi na wewe una bima. Ndio maana tunasema basi wazazi wajumuishe watoto wote, wajumuishe na wao, yeye na mwenza, ili tushikamane kama familia na dhana ya bima iweze kutekelezwa na familia zetu ziwe salama pindi ambapo watapata changamoto yoyote. Lakini la pili, sasa lile kundi ambalo watakosa sifa na vigezo kuandikishwa kupitia bima za wazazi, basi ni kupitia shule, vyuo, na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tutafurahi sana kushirikishwa katika hilo. Niombe sana wazazi ambaye hata kule shuleni wamejadili vikao vya wazazi, hii ajenda imeshindikana, basi tutaarifu kupitia ofisi zetu. Tunazo ofisi Tanzania mikoa yote mpaka Zanzibar. Ukija pale kwetu ukatuambia, basi sisi tutajua hiyo shule ni shule gani, iko sehemu gani, tunafahamu. Tuna ushawishi mzuri tu kuweza kushawishi basi shule iweze kumchukua mtoto kupitia utaratibu huo. Lakini pia tunafahamu kuna vituo rasmi vya kulelea watoto waishio katika mazingira magumu. Kwa wale ambao wako katika maeneo hayo, basi tutumie fursa hii kuomba wazazi tushirikiane katika hili, sababu mwisho wa siku matunda yake ni mazuri zaidi. Na tunafahamu kuna watoto ambao wako chini ya miaka 5 hawajaanza shule. Jukumu la kulea, kutunza watoto hawa, serikali bado imeweka kipaumbele. Wote tunafahamu kuna sera ya serikali ambayo watoto wanapata matibabu bure kwenye vituo vya hospitali vya serikali. Kwa hiyo tutoe rai tutumie njia hiyo kwa wale watoto ambao ni chini ya miaka 5 ambao hawajaingia shule. Na maana kuanzia miaka 0 mpaka 5 atatumia njia hiyo. Kama ikitokea kwa baba yake au kwenye familia nafasi zimejaa, amekosa vigezo. Lakini akiwa zaidi hapo miaka 6 tayari ameshaingia shule, miaka 7 tutamsajili kupitia shule. Na tangu jana ofisi zetu zimekuwa very aggressive zikisimamia utaratibu huu na kuchukua orodha ya shule ambazo tunakwenda kufanya nazo kazi. Labda niseme tu mpaka tunaanza utaratibu tulishafanya pilot katika mkoa wa Dodoma hapa hapa.
Tukisimamia na tukaona kwamba malalamiko ni mengi, maboresho yanatakiwa, lakini kipindi cha maboresho lazima tuwe na njia mbadala ya kuwawezesha watu kupata huduma. Kwa hiyo hilo ndio tunalotekeleza. Nirudie kusema kwa wale watoto wote ambao tayari walishalipia fedha zao tulishazipokea, tuko kwenye hatua za mwisho za kutoa kadi zao hao, pamoja na wale ambao bado miezi 3, miezi 6, 8, 10, utaratibu uko wazi tu, wataendelea kupata matibabu kupitia bima zao.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.